Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqaili fi muhkami kitabihi alaziz. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayha hijaratan min sijilin mandud. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili kwa upande wa hifdhul farji anil liwati, kuhifadhi uchi kutokana na liwati. Kwamba leo hii tutazungumzia juu ya swali ovu la liwati baada ya kutokana na swali ovu vile vile la zina, ili tuone kwamba kuna uhusiano gani kati ya zina na liwati, kama vile ambavyo tumeona hakuna faida kwa upande wa zina, kadhalika na kwa upande wa liwati tutajua ni nini na tutaona kama kuna faida au hakuna faida. Tunakusihi ndugu mtazamaji kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni, insha Allah kheri kubwa itapatikana. Mlango wetu wa leo, hifdhul farji anil liwati, kuhifadhi uchi kutokana na kuingilia kinyume cha maumbile. Sawa ikawa tendo hilo kufanyika kwake ni kwa wanaume dhidi ya wanaume wenza wao au kwa mwanamume dhidi ya mwanamke, hata kama itakuwa ni mke wake, lakini kwa ujumla wake ndilo ambalo tutalizungumzia hivi sasa, yani swali zima la liwati. Na ifahamike kwamba miongoni mwa mambo ambayo anayachukia Mwenyezi Mungu katika dunia hii mojawapo ni zina, lakini jingine ni suali la liwati. Na kulikuwa kuna umma mzima, umma wa Luti, Allahu subhanahu wa ta'ala ameuangamiza kuanzia hapa duniani na zaidi akhira, kwa sababu ya suali hili la liwati. Wao walikuwa wakiingiliana wanaume kwa wanaume, lakini vyovyote itakavyokuwa, hata kama mwanamume atamwingilia mwanamke yoyote ima mke wake, dhambi bado ni kubwa na makemeo yake ni makubwa na laana ndiyo ile ile, kama tutakavyoona baada ya muda mfupi kwenye hadithi. Lakini umma wa Nabii Luti alayhi salam ulikuwa ukifadhilisha suala hili la liwati, ambao kwa sasa wanajulikana ni hawa Wataliana, kwamba wao walilifadhilisha suala hili kuliko hata kufadhilisha ndoa kwa upande wa wanawake. Walikuwa hawana habari kabisa na wanawake, na walikuwa ni watu wenye aibu kubwa, kwa sababu Mungu ameumba wanawake kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya wanaume kisheria, lakini wao hawakuliona hilo wala hawakulipenda, bali wao kwa wao ndio waliokuwa wana tabia hiyo, na mpaka sasa Kizazi chao asilimia kubwa kiko hivyo. Hata wanapokwenda kutalii popote pale, basi kazi hiyo wao wanaijua. Sasa Allahu Subhanahu wa Ta'ala ikafikiria wakati akakiangamiza kijiji hicho na kila wale waliokuwa wana tabia hiyo, na akasimulia kwenye Qur'ani kwamba falamma jaa amruna, wakati ilipokuja amri yetu ya kukiangamiza kijiji hicho, ja'alna 'aliyaha safilaha, tulifanya juu yake kukawa ndiyo chini yake, waamtarna 'alaiha hijaratan min sijili mandudi, na tukanyeshezea mvua ya mawe ambayo ilikuwa yanakuja mfululizo, musawamatan, yenye kutiwa alama kwa jina la kila mtu, mawe ya udongo wa motoni ambayo yanatoka mbele ya Mola wako. Wama hiya min adh-dhalimina bibaidin, na haikuwa adhabu hiyo kwa wale madhalim kuwa iko mbali, bali kila dhalim aliyekuwa akifanya tendo hilo hajamuamini Luti, basi ilimpata adhabu hiyo, akiwemo mke wa Nabii Luti, kwamba na yeye alikuwa ndiyo mshawishi mkuu wa kufanyika suali hilo. Na katika mitume ambao hawakufanikiwa kwa wake zao, kwamba si kitu kigeni katika Uislamu kwamba mtume akawa mke wake ni muovu. Kwa siku hizo sheria ilikuwa inakubali kwamba mume ni Muislamu na mke si Muislamu, yani ni mtu muovu, au ni Muislamu lakini muovu. Kwa hiyo Nabii Luti alikaa na mke wake kwa muda mrefu sana. Mke ni mshawishi mkuu wa kufanyika kwa maovu, lakini mume anakataza hilo. Kadhalika Nabii Nuhu mke wake alikuwa ni muovu na mtoto wake, lakini walifanya juhudi asije akajigiza mtu kwamba labda Mungu humuongoa mtakiaye, na akatoa kigezo mtoto wa shekhe, siji mtoto wa nani, mke wa nani. Vigezo hivyo si sahihi, kwa sababu kushindwa kuko. Lakini je, Nabii Luti, Nabii Nuhu hawakufanya juhudi? Hii ni mifano iliyowekwa kwamba inaweza kutokezea, kwa hiyo isiwe ni hoja kwa wale watu waovu. Sasa Allahu Subhanahu wa Ta'ala anasema wanajainahu, tukamwokoa yeye Luti, min alqaryati allati kanat ta'malu alkhaba'itha, kutokana na kijiji ambacho walikuwa wenyewe wanafanya mabaya au ya kuliwatiana wanaume kwa wanaume. Innahum kanu qauma sawin fasiqin, hakika hao walikuwa ni watu wabaya sana, wahuni. Walikuwa ni watu wabaya, mafasiki. Fasiki ni mvunjifu wa amri za Mungu kwa dhahiri, hajifichi, ndio huitwa muhuni. Kwa sababu mtu akiwa muhuni kufanya uovu popote, hata kwa kufanya tu. Na kijiji chao watu hawa wa Luti kilikuwa kinaitwa Sadum, mara nyingine inatamkwa Sadhum, lakini kilikuwa kinaitwa Sadum. Wenyewe walikuwa wanafanya mabaya haya ya kuingiliana wanaume kwa wanaume, na walikuwa pia wana tabia ya kupiga mashuzi. Ukiwa na tabia hiyo, basi wewe umerithi huko, na ukidumisha utakuwa ni miongoni mwao. Vipi? Tulieni. Lakini vile vile walikuwa watu hawa wanafanya mabaya mengi. Ibn Abbas ameorodhesha mabaya waliokuwa wakiyafanya yanakurubia 10. Mojawapo alikuwa na mtindo wa kuburura masuruali chini, nguo zao. Tumefahamiana eh? Ukiburura suruali lako chini, lengo ni kuringa, ujue wewe unafanana na wazungu hao Wataliana Waluti, siku ya Kiyama utafufuliwa pamoja nao. Lakini pia walikuwa ni walevi kweli kweli, na angalieni mpaka leo haya mataliana yaliyokuja kwetu. Tumefahamiana eh? Ulevi ni kitu cha lazima, ni asili ile. Walikuwa ni watu wenye kudumisha kwenye ulevi. Tumefahamiana eh? Lakini pia watu hawa walikuwa wana tabia kudatisha vidole vile ta ta wenyewe. Tumefahamiana eh? Lakini walikuwa wakipiga miuzi kupitia vidole. Ukimwona mtu ana tabia hii ameirithi huko. Tumefahamiana eh? Lakini pia walikuwa wakipiganisha jogoo, yani kuku. Tabia hizo walikuwa nazo. Lakini pia walikuwa na mtindo wa kupigana pigana vijiwe sana hivi kwa njia ya maskhara, kama ni tabia, ukielekea huko kwa kupiga kijiwe. Tumefahamiana. Lakini walikuwa pia wanasuka manywele, na mpaka leo wengine wako hivyo, unaweza ukamkutia zile ndevu kasokota, watu wa Luti. Lakini pia walikuwa na tabia ya kucheza hizi drafti, walikuwa ni tabia yao. Na ukimwona mtu anacheza drafti basi siku ya Kiyama atafufuliwa na watu hao wa Nabii Luti. Walikuwa na michezo hii ya kupoteza muda, ikiwemo hiyo kucheza drafti au karata. Sasa ni wakati wa kuona sasa Mtume sallallahu alayhi wasallama analisemeaje swali hili la liwati, baada ya kuona kwamba kijiji kizima kimeangamizwa cha Nabii Luti, na yeye akaamuriwa kuhama kijiji kile na watu wachache waliomwamini wakiwemo watoto wake wa kike, na masharti yakawa kwamba chochote watakachokisikia wasigeuke nyuma. Sasa na mkewe Luti alijaribu kufuata, mke wa Nabii Luti alijaribu kufuata kidogo. Sasa akawa anauma, ndio niwache watu wangu nihame kwenye mji huu. Pale alipojaribu tu kugeuka nyuma, pale ndipo Jibrilu alipoanzia kuinua ardhi. Tumefahamiana eh? Akaipeleka juu mpaka wakawa mbali huko, alafu akainamisha akaileta chini. Ilipokuja chini ikaenda mbali mpaka ikatoa maji ya chumvi makali, na ile mijiwe tena ikawa inawapiga mvua ya mawe. Tumefahamiana eh? Sasa kwa upande wa hadithi, hadithi ya kwanza, an Jabiri radhiyallahu anhu, hadithi kutoka kwa Jabiri bin Abdillahi amwiradhi yeye Mwenyezi Mungu, qala, kasema kwamba hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna akhwafa ma akhafu ala ummati, hakika ninachokiogopea zaidi katika yale ninayoyaogopea juu ya umma wangu huu, amala qaumi Lutin, kuja kufanya matendo ya watu wa Luti. Tumefahamiana eh? Kwa sababu ukifanya matendo haya utaangamizwa, na umma huu ni ummatun marhuma, na ndiyo yale yale aliyoogopea Mtume ndiyo yanayofanyika, na ndipo unapoona yanatokezea mabalaa.
Kwa sababu Mtume ameuombea dua sana umma huu usiangamizwe kama zilivyokuwa zikiangamizwa umma nyingine. Kakubaliwa hilo, lakini pia viashiria vya majaribio vya ukumbusho ndo hivyo vinavyotokea. Ukisikia huko nchi za wenzetu mara nyingi imekuja mitetemeko, au hata sisi tumewahi kuishuhudia hapa, si mara moja. Tumefahamiana. Basi mara nyingi inakuwa ni kukithiri kwa madhambi haya ya liwati, na haya yanafanyika sana, sio mahotelini tu, hata majumbani. Tutaeleza sababu ni nini mpaka kufanyika kwa haya, lakini humo mahotelini muna siri kubwa, madhambi haya yanafanyika. Kwa hiyo wakati wote tunaweza tukaangamizwa sisi, hasa kisiwa hiki cha Zanzibar, kwa sababu kila aina ya maasi yapo. Tumefahamiana eh? Kila aina ya maasi yanayoashiria kuangamizwa yapo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa yuko na maswahaba wake, na akasema kwamba fi hadhihi al-ummati, katika umma huu, sayakunu maskhun wa maskhun wa kadhfun, katika umma huu kutakuja kuwepo mambo matatu. Huko akhiri zamani yatakuja kuwepo mambo matatu. Maskhun ni kufutwa nini, maskhun ni kufutwa sura za watu zikawa sawa na sura za maguruwe na wanyama, na maguruwe na makima, ndiyo maskhu. Tumefahamiana? Na khasfun ni kudidimizwa tukaenda na chini, na kadhfun ni kutoka mijiwe juu, mvua ya mawe ikatupiga. Sasa maswahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa mata, itakuwa lini hali hiyo? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, idha dhaharatil qainatu, watakapodhihiri wanawake waimbaji, kwamba wanawake wakatokwa na haya, wakawa hawajui aibu, wakawa hawajui kujistiri, wakawa hawamuogopi Mungu, wakaona kazi bora ni kuunda vikundi vikundi kuimba, na ikawa ndiyo burudani ya watu na starehe ya watu, na wanawake hawa kusifiwa. Na angalia pale wanapoimba wanawake hawa, mimi huwa ninazifuata zile komenti mara nyingine, hata kama ni 400, 500, 1000, naangalia katika komenti hizi atatokezea angalau mtu mwenye imani akaandika kwamba nyinyi mnamwasi Mungu. Unaweza ukazifuata zote kama 500, unawakutia watu wasiouelewa wanawasifu, sauti nzuri, sauti ya puani, sijui nini, asanteni sana, tuko pamoja. Unakutia uovu huu kwamba imefikiria wakati yule muovu wa zama hizi anapongezwa na anasifiwa, azidi na huzidi. Tumefahamiana eh? Sasa jambo la kwanza nalosema Mtume sallallahu alaihi wasallama linaweza kusababisha sisi tukadidimizwa chini, au mijiwe ikatoka juu ikatupiga, au sura zetu kubadilishwa kuwa makima na maguruwe. La mwanzo, idha dhaharatil qainatu, watakapodhihiri wanawake waimbaji, ikaonekana kwamba ni jambo la kawaida tu mwanamke kutia piko zake, kuvaa maguo ya thamani, lakini yuko uchi, kama vile alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama Kwamba sinfani min ahli nari lam arahuma, watu aina mbili ni katika watu wa motoni, kwa sasa hapa Madina sijawaona. Alipoitaja aina ya pili akasema wanisaun kasiyatun, na wanawake waliovaa kwa mtazamo wao, lakini ariyatun, wako uchi kisheria, mailatu mumilatu, hao wanapokwenda wanakwenda mwendo wa kuyumbayumba, lakini wametokana na haki kabisa, na wanawashawishi wengine waiache ile haki. Na waangalie wale wanawake waimbaji minanda ambao hudanganya jamii kusema wanaimba kasida, kumbe ni waimbaji kama wale wengine walio mashuhuri duniani, lakini wamekuja kwa uso wa talbis batili, kuileta kama kwa sura ya haki hivi, ionekane kama ni haki hivi, maana kaandika kasida. Tena unasisitizwa kwamba hii ndiyo kasida namba 1 kwa hapa, ili usikilize, ili uangalie wanawake wanaoviashiria vya kuwa ni wanawake wa motoni. Sasa Mtume anasema yatatokea matatu hayo, idha dhaharatil qainatu, watakapodhihiri wanawake waimbaji, ikawa ni kitu cha kawaida tu wanawake kuitwa wakaimba pasina haya, wakadhihirisha yote ya kuficha ikiwemo sauti zao. Sasa la pili akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, wal maazif, na vitakapodhihiri vyombo vya mziki kutumika katika dini, kwamba mtu ataita kasida kumbe ni nyimbo, nyimbo safi kabisa kwa 100%, lakini anawadanganya watu kasida. Ni uhuni mtupu tu, anawadanganya watu kasida. Na leo angalia dunia ilivyo, vyombo vya mziki ndio vinaletwa kwenye visingizio vya kasida, kumbe kasida ile sio kasida, ni mziki wa kawaida. Na haya yapo, lakini vile vile akasema washuribatil khumuru, na ulevi ukawa unanywewa fawahisha. Leo hakuna mtaa hata mmoja uliokuwa hauna walevi wa bangi, ulevi wa maji. Hakuna mtaa hata mmoja unaoitwa mtaa kwamba una nyumba kama 200 halafu wakasalimika kwenye mtaa huo mlevi, bali hata nyumba 50 hukosi mlevi popote pale. Kahesabu nyumba 50 huzimalizi, utakutia mlevi, mwizi, tumefahamiana, mzinifu, mwimbaji, ndo hali kama hizo. Sasa kwenye hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema inna akhwafa ma akhafu ala ummati, hakika yale ninayoyaogopea zaidi katika yale ninayoyaogopea kwa umma wangu, amala qaumi Lutin, kuja kufanya matendo ya Luti, wakati wote wataangamizwa kwa kuletewa mvua ya mawe au ardhi yao kupatikana hata mitetemeko. Kuna aina nyingi za adhabu Mungu anazoleta kama ni viashiria vya ukumbusho. Tumefahamiana eh? Inna akhawafa ma akhafu ala ummati, hakika ninayoyaogopea zaidi katika yale ninayoyaogopea juu ya umma wangu huu, amala qaumi Lutin, ni kuja kufanya matendo ya kaumu Luti, kwa sababu wataangamizwa tu. Na haya Zanzibar hii yamejaa, yako yanayofanyika majumbani kwa ujinga wa vijana na hata watu wazima wa siku hizi, lakini zaidi na zaidi yamesitirika huko mahotelini, sawa mahoteli ya kitalii au yale mahoteli yasiyochunga nidhamu ya Uislamu. Rawahu Tirmidhi, amepokea hadithi hiyo Imamu At-Tirmidhi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno yake kama tunavyojua, ma yantiqu anil hawa, Atamki kwa matamanio ya nafsi, ina maana analoliogopea muono wake ni wa mbali kabisa, na hivi vitu vipo. Kwa hiyo tunachosubiri hivi sasa ni kutokezea mojawapo katika hayo. Mungu atunusuru, na hata tunusuru isipokuwa tuinusuru dini yake kwa kulinganiana mpaka watu wajue kwamba hii dhambi ni mbaya, isifanyike kwenye majumba wala isifanyike kwenye majumba mashuhuri, yani mahotelini huko, kwa sababu vijana wetu wa leo darasa zao ni simu. Anafungua huko anawaona wazungu na watu wengine wanavyofanya liwati, tena ndo mwenyewe keshasoma huyu. Akija akiozeshwa huyu, hana jingine atakalolitaka kwa mke wake kama si hili la laana. Na wanawake wengi wako wajinga katika ndoa, kwa sababu mwanamke ana haki ya kudai talaka pale ambapo itakuwa mumewe anataka amfanyie tendo la liwati au anamfanyia. Ana haki ya kudai talaka katika tendo ambalo si la utu, limefikia unyama, na kwa wewe mwenye akili Muislamu ni zaidi ya unyama. Ni pale ambapo Mungu kaandaa maandalizi halali yenye malengo, halafu wewe ukafanya kitendo cha zaidi ya mnyama. Huyo mnyama kama si bahati mbaya hafanyi na hana akili. Kwenda kufanya tendo hili mtu huwa kafikia mahali pabaya sana. Sasa kwenye hadithi ya pili ambayo kaipokea Abu Huraira anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zishukie juu yake, mal'unun, amelaaniwa, hana radhi za Mungu. Mal'unun, amelaaniwa kwa maana hana radhi za Mungu, amefukuzwa na rehema zake, kawa sawa sawa na shaitani. Man ata mra'atan fi duburiha, yule ambaye atamwingilia mwanamke kinyume na maumbile yake yaliyoandaliwa na Mungu. Kwa hilo mal'unun, amekoseshwa radhi za Mungu, hana radhi za Mungu, kwa maana matrudun an rahmatillahi, ndiyo maana ya laana, amefukuzwa mtu kutokana na rehema za Mungu. Man ata mra'atan fi duburiha, yule ambaye atamwingilia mwanamke kinyume na maumbile halisi. Rawahu Ahmadu wa Abu Daud, amepokea hadithi hiyo Imamu Ahmadu na Imamu Abu Daud. Tumefahamiana hapo eh? Hadithi ya tatu juu ya kukemea na kutahadharisha dhambi hii ya liwati. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, na hadithi kutoka kwa Ibn Abbas ya wairadhi Mwenyezi Mungu wa ili hao, kala kasema, kala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zishukie juu yake, man wajadtumuhu mutakaye mkutia, man wajadtumuhu, mutakaye mkutia, yaamalu amala qaumi Lutin, anafanya matendo ya watu wa Luti, faqtulu lfaila walmaf'ula bihi, muweni mfanyaji na mfanywaji huyo na mfanywaji. Rawahu Tirmidhi, amepokea hadithi hiyo Imamu Tirmidhi. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, man wajadtumuhu, mutakaye mkutia huyo, yaamalu amala qaumi Lutin, anafanya matendo ya Luti, faqtulu lfaila walmaf'ula bihi, muweni mfanyaji na mfanywaji.
Hadithi hii ina ikhtilafu kati ya wanazuoni wakianzia wenyewe maswahaba, na kuna ikhtilafu iliyojigawa sehemu mbili ima tatu. Kwa maana katika hadithi hii wanazuoni wanasema kuna masala mawili. Rejea katika Subulu Salam utaona pia haya na mfano wa haya tunaoyasema. Kauli ya kwanza kuhusiana na watu watakaokutikana fawahisha, wanafanya matendo ya luti, kuhusiana na muweni mfanyaji na mfanywaji, wanasema kwamba mfanyaji na mfanywaji itapitishwa adhabu kwao ya haddu zina. Sababu kwanza kumekuja ikhtilafu hii, faqtulul fa'ila wal maf'ula, ni kauli ya Mtume mwenyewe au ni maneno ya ufahamu? Kwa hiyo kuna mengi yaliyosemwa. Sasa turudi kwenye uwanja wa kifikihi juu haya. Kauli ya kwanza inasema kwamba adhabu watakayopewa si ya kifo, bali adhabu watakayopewa ni haddu zina, adhabu ya zina. Na tukisema adhabu ya zina, kwamba ambaye hajawahi kuoa au kuolewa atapigwa mikwaju 100, akisha akimbizwe kwa muda wa mwaka mmoja, apelekwe kwenye mji wa mbali, aondokane na mazingira yaliyofanyia madhambi. Na aliyewahi kuoa au kuolewa, kwa maana atapigwa mawe mpaka afariki. Na hapa ndiyo Ibn Abbas akasema kwamba pataangaliwa nyumba iliyokuwa ni refu kwenda na juu ya ghorofa, atapelekwa huko. Tumefahamiana eh? Kisha angushwe, alafu awe anapigwa mawe mpaka afariki. Lakini kauli ya pili kuhusiana na ufahamu wa hadithi hii ni ile inayosema watauliwa hasa. Tumefahamiana watanini? Watauliwa ikiwa kawahi kuoa hajaolewa, kwa dhahiri ya hadithi wote watauliwa. Tumefahamiana sawa, ikawa kuna ambaye hajawahi kuoa au kuolewa, au wote hawajawahi kuoa au kuolewa, au wote wamewahi kuoa ima kuolewa, basi watauliwa tu moja kwa moja kupitia mawe. Na kuna kauli ya tatu inasema kwamba watapigwa mikwaju tu kila mmoja 100 bila kuzingatia aliyewahi kuoa au kuolewa. Kwa hiyo hii hadithi ina ikhtilafu juu ya hali hiyo. Kwa hiyo swali hili atahusika kiongozi wa nchi aliye Muislamu anayesimamia Uislamu, yeye ndo atapitisha adhabu ipi kati ya hizi zilizosemwa itakuwa ni muwafaka kuwaonya watu wa aina hii wenye kufanya liwati. Na maana hii hadithi ijulikane hivyo. Kuna wanaosema watauliwa moja kwa moja kwa mawe, sawa kawahi kuoa au hajawahi kuoa au kuolewa. Na pana kauli ita adhabu watakaopewa ni ile ile ya zina, kwamba aliyewahi kuoa au kuolewa atauliwa kwa mawe, na ambaye hajawahi kuoa au kuolewa atapigwa mikwaju 100. Lakini kuna kauli pia watapigwa mikwaju 100 100 hawa. Itilafu zaidi zipo, lakini sasa si mahali muwafaka. Muwafaka ni kueleza muhtasari wa hali ilivyo. Hili ataachiwa kiongozi, yeye ndiye ambaye atapitisha hukumu mojawapo baada ya kushaurizana na wale wahusika wa dini au kitengo cha dini. Rawahu Tirmidhi, amepokea hadithi hiyo Imamu At-Tirmidhi. Vile vile hadithi nyingine iliyothibiti, wa an Ali ibn Talqin radhiyallahu anhu, hadithi kutoka kwa Ali ibn Talqi amuiradhi Mwenyezi Mungu, kala, kasema samitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqulu, nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ishukie juu yake anasema hivi: la ta'tu nisaa fi astahihinna, musiwaendee musiwaingilie wanawake kinyume cha maumbile. Fa inna Allaha la yastahi min alhaqi, kwani hakika Mwenyezi Mungu haoni aibu kuieleza haki, msifanye tendo hilo. Mtume anasema la ta'tu nisaa fi astahihinna, musiwaingilie wanawake kinyume na maumbile yao yaliyohusishwa kwa hilo. Fa inna Allaha la yastahi min alhaqi, kwani hakika Mwenyezi Mungu haoni aibu kuieleza haki. Ni kama la aibu, lakini ni haki, hapendi hivyo, kama ilivyothibiti kwenye aya kwamba Mungu haoni haya kuieleza haki. Rawahu Tabraniyu, amepokea hadithi hiyo Imamu Tabraniyu. Lakini vile vile Mtume hajaishia hapo. Hadithi ambayo kapokea Umar radhiyallahu anhu qala, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, istahyu, oneni aibu, oneni aibu, stahini. Fa inna Allaha la yastahi min alhaqi, hakika Mwenyezi Mungu haoni haya kuieleza haki. Kuweni ni watu wa aibu. Wala ta'tu nisaa fi adbarihinna, musiwaingilie wanawake kinyume na maumbile yao. Kuweni na aibu kwa jambo ambalo Mungu analichukia nyinyi mkalifanya, na siyo utu. Hata ukiletwa mbele za watu we umefanya hivyo, basi utakuwa ni sawa sana mnyama tu wewe, sababu si tendo la kawaida analoweza kufanya mtu mwenye akili timamu, ambapo tumesema kwamba mwanamke akiwa anatakiwa na mumewe alifanye hili, ni halali kudai talaka kwa mume huyo, na kama hataki kumwacha basi anatakikana aende kwa kadhi akaeleze kadhia yake, sawa kaahi kufanyiwa au anataka kufanyiwa. Si tendo linalostahamilika, kwa sababu kwanza lina madhara, na ndiyo ikawa moja katika hospitali kuna chumba maalum wanapelekwa wanawake walioliwatiwa mpaka aingizwe kizibo ndo aweze kuzaa. Na madaktari wanathibitisha hilo na wanalijua hilo kwamba huyu ameingiliwa kinyume na maumbile, hawezi kuwa na nguvu za kuzaa mpaka apelekwe chumba maalumu aingizwe kizibo ndo aweze kuzaa. Sasa yote ni ya nini hayo? Na ndio ikawa mwanamume mwenye kuliwatiwa na yeye hana uwezo wa kuchukua junia, kwa sababu nguvu zote kishazipoteza. Ni sana mwanamke, na yeye ndio hivyo hivyo. Hadithi hiyo rawahu Abu Ya'la, ameipokea Abu Ya'la. Hadithi ya mwisho kwa muhtasari wetu huu kuhusiana na kuhifadhi uchi kutokana na liwati. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, na hadithi kutoka kwa Ibn Abbas awawie radhi Mwenyezi Mungu wawili hao, qala, kasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zishukie juu yake, qala, kasema la yandhuru Allahu azza wa jalla, hendi kumwangalia Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na utukufu, ila rajulin, kwa mwanamme, ata rajulan, aliyemwingilia mwanamme mwenzake, au imraatan fi duburiha, au mwanamke kinyume na maumbile yake. La yanzuru Allahu azza wa jalla, haendi kumwangalia Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na utukufu kwa jicho la kumrehemu, ila rajulin, kwenye mwanamme, ata rajulan, aliyemwingilia mwanamme mwenzake, au imraatan, au mwanamke yoyote. Imetumika nakra, mwanamke yoyote, hata awe ni mke wake, fi duburiha, kinyume na maumbile yake. Rawahu Tirmidhi, ameipokea hadithi hiyo Imamu Tirmidhi. Linalotakiwa hapa kwa yule ambaye kateleza na akaifanya dhambi hii hata kama ni siku moja, atubie kwa Mola wake kabla hajakutana naye, kwa sababu hii ni dhambi kubwa ambayo inahitaji toba. Kwanza ni kuacha na kujuta kwa nini mtu akafanya, lakini si hilo tu, ni kumwahidi Mungu kwamba hutorejea tena, halafu umwambie Mungu, ya Rabbi, mimi mja wako kadha kadha, mwenye mapungufu, nisiaibu fedhuli, nimefanya kosa fulani. Ina lazim kwa mtu ambaye kateleza kama ni binadamu kutubia juu ya dhambi hii ya liwati na kutubia kwa Mola wake, na kutubia ni kumwambia Mungu kosa ulilolifanya na kujuta na kumwahidi kwamba hutofanya tena, na mbadala wake utalipia fidia kwa kufanya mema mengi. Linalotarajiwa ukiwa mkweli, Mungu atakusamehe na haendi kukufufua kwenye kundi la watu wa Luti. Na ifahamike vile vile miongoni mwa yale mabaya ambayo hayatakiwi ni kumwingilia mwanamke mwenye haidhi, lakini hilo litakuja, mlango wake upo hapo, inshallah tutaliakhirisha. Lakini ala kulli hali inatakikana mtu atubie, tena atubie kikwelikweli, kwa sababu watu wengi ni wajinga ambapo huwa ndiyo moja ya sababu inazompelekea mtu kuangukia kwenye maasi haya ya liwati kwa mke wake pia. Na hili linasababishwa na uchache wa kujua kwao na kusikiliza kwao masuali ya ilmu. Na ndiyo ikawa Abu Darda alikuwa akikariri sana kwamba kuna alima, kuwa ndani ya maisha yako ni mtu mwenye kuelimisha watu na kufanyia kazi ilmu yako, au mutaaliman, au kuwa ni mwenye kujifunza. Usibakie tu hivyo ulivyo kuwa ni mwanafunzi, na ujisikie fahari wewe kuwa ni mwanafunzi, sambamba na vile ambavyo anajisikia vyema na kushukuria neema hiyo yule ambaye anafundisha. Kwa sababu kama wewe utakuwa ni mwanafunzi, tarajio kuna siku utakuwa ni alim, na wewe mshirika mwenzako katika kheri ni yule mutaalim, ni yule muallim, kwa sababu inna almuallima walmutaallima sharikani fil khairi, mfundishaji yani mwalimu na yule mwanafunzi, hawa wanakuwa ni washirika wawili katika khairi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ad-dunya mal'unatun, hii dunia yote hii imelaaniwa, haina khairi. Mal'unu ma fiha, na vimelaaniwa vyote vilivyokuwemo ndani ya dunia, illa dhikra Allahi, isipokuwa yale mambo yenye utaji wa Mungu, ambayo ukisema unamtaja Mungu Lakini vile vile wa aliman wa mutaallima, na isipokuwa mwalimu na mwanafunzi. Illa dhikra Allahi, isipokuwa utaji wa Mungu kama kusoma Qur'ani, hadithi za Mtume, wama walahu, na yale yanayofuatana na hayo, wa aliman wa mutaalliman, na mwalimu na mwanafunzi ndio ambao hawajalaaniwa dunia hii. Ina maana ikiwa wewe sio mwalimu wala sio mwanafunzi, linalotarajiwa wewe ni kulaaniwa. Kwa maana hiyo ni kufukuzwa kwenye rehma za Mungu, na watu wengi hawana radhi za Mungu kwa sababu hawasomeshi wakaielewa dini yao, hawasomeshi wakawaelewesha watu dini yao, wala hawasomi wakaielewa dini yao. Sasa Abu Darda alikuwa akikariri kwamba kuna alima, kuwa wewe ni alim, ni mtu unayefundisha na kufanyia kazi kile unachokifundisha, au mutaalima, au kuwa ni mwenye kujifunza kuwa ni mwanafunzi, au mustamian, au kuwa ni msikilizaji. Ukiwa ni alim au mutaallim, basi daraja yako inakuwa ni kubwa. Lakini tu ifahamike, Mtume hajasema kwamba kun muallima, ni hadithi hiyo hata kama daraja lake silo lile la juu. Hajasema kwamba khairukum man qaraa alqur'ana wa 'allamahu, amesema khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni mwenye kujifundisha Qur'ani na akaifundisha. Kujifundisha Qur'ani, unasoma matni, ahkami, tafsiri na ufanyaji kazi. Na ndiyo ikawa walimu wengi wanaosomesha madrasa hawajaingia kwenye hadithi hii kwa sababu hawajajifundisha Qur'ani, wanaisoma Qur'ani na wakisha wanaifundisha kusoma ile Qur'ani, hawajafundisha, hawajaifanyia kazi Qur'ani, kwa sababu haiwezekani hata siku moja kama wewe ni mwalimu wa madrasa unasomesha Qur'ani halafu una ngoma zako za minanda umeweka pembeni. Kuna siku maalum za kuwatoa adabu wale unaowafundisha, kuwaonyesha njia za maasi mapema. Hapa ndipo walimu wengi wa madrasa ambao wana madufu, wana ngoma za minanda na vile vyombo vya mziki, huku wanasomesha lakini huku wanapoteza, kwa sababu mtu ukimchezesha mnanda unampoteza. Tumefahamiana? Kwa sababu ni katika yale ambayo huleta balaa. Sasa walimu wengi wako hivyo, kama anafundisha lakini huyu ndo anayepoteza. Na ndipo unapoona kwamba kwenye madrasa kunatokezea watoto waimbaji mashuhuri, tena wanawake pengine. Sasa imethibiti hadithi kwamba inna Allaha malaikatahu, hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake, yusalluna ala muallimi nnasi alkhaira, inna Allaha malaikatahu wa ahla samawati wal ard wa hatta alhitana fil ma'i la yusalluna ala muallimi nnasi alkhaira, kwamba hakika Mungu na malaika wake na walio mbinguni na vile vile hata wasamaki hapa na walio baharini na walio ardhini ambao wanamwabudu Mungu, la yusalluna ala muallimi nasi alkhaira, wanawatakia rehma wale watu wanaowafundisha watu mambo ya kheri. Nimefahamiana eh? Wanawatakia rehma wale wanaowafundisha watu mambo ya kheri. Sasa mwalimu na mwanafunzi huwa wanapata bahati hii, lakini mwalimu yule anayefanyia kazi elimu yake, sio yule mwalimu anayesomesha alafu kukaa kuna siku ya kupiga ngoma au filimbi. Huyu siye, huyu anapoteza huyu. Lakini Anasema au mustamian, au kuwa ni msikilizaji. Watu wanasoma uwepo, utapata moja moja. Wenzetu maswahaba asilimia kubwa hawakuandika hadithi za mtume mwenyewe akiwepo hai, lakini walikuwa wapo naye, wanasikiliza, wana nia nzuri. Mungu akakaa kati kuunganisha kinachotoka kwa mtume kwenda kwa maswahaba zake, kwa maana innal mustamia sharikul qaili, hakika msikilizaji siku zote anakuwa ni mshirika wa msemaji. Lakini vile vile au muhibban, au kuwa ni mpenzi, penda kusoma, mpende mwenye kusomesha, yani mpende mwalimu, penda na ile kusoma yenyewe, utakuwa ni mtu wa kheri kwa upande mmoja, kwa sababu kama kweli unampenda mwalimu, unapenda kusoma, mwalimu akikwambia hili usifanye, utakubali. Tumefahamiana eh? Hili fanya, utakubali ni kufanya, hili acha, utakubali kuacha. Lakini madhara gani yanayopelekea kwamba unaambiwa acha hili, hutaki? Kwanza una ujinga mwingi, una kibri, hujampenda mwalimu. Na usipompenda mwalimu ni sawasawa na kuwa kwa upande mwingine umemchukia mtume wako, na ukimchukia mtume wako Mungu anakutangulia wewe kwanza kukuchukia. Na hii ndiyo hali ya wengi, kwa sababu hadithi inasema wala takuni alkhamisa fatahlika, usiweko kwenye kundi la tano utaangamia. Na kundi la tano ni yule mtu ambaye hajifundishi wala hafundishi, hasikilizi wala hampendi yule anayefundisha. Tumefahamiana eh? Tunaweka hapo kwamba haya mengi ya liwati yanasababishwa na ujinga uliozidi kwa watu wa leo hii wa zama hizi. Hata wale ambao wameoa kwa ndoa, basi asilimia kubwa wanawafanyia liwati wake zao, na hii ni hatari, tena hatari kwelikweli, kwa sababu inaweza ikaleta balaa kwa wao, lakini na wengine pia. Tumefahamiana hapo eh? Na ukitaka kujijua we uko kikundi cha tano kwamba ushaangamia, dalili ya kikundi cha tano ni yule mtu ambaye anamchukia mwalimu, anamuona ni adui hasa, kwa sababu anamzuilia maendeleo yake, pengine anamzuilia mchezo wake. Lakini kikundi hiki hiki cha tano mazao yake ni kumchukia yule mwanafunzi wa mwalimu. Pia naye itafikiria wakati amuone si mtu mzuri, kwa sababu anasoma kwa yule anayemkataza. Lakini athari zake nyingine hupelekea kumchukia hata yule anayemsikiliza mwalimu. Pana darsa inasomwa, basi ukiwa kwenye kundi la tano utamuona na huu ni adui. Lakini chengine kinachokamilisha hatari na ubaya ni kila yule ambaye anampenda mwalimu au anamtaja mwalimu kwa vizuri, wewe itakuwa ni adui wako. Ukiweko nafasi hii ndio uko kwenye kikundi cha tano, na wewe na sheitani ni pete na kidole, kwa maana wewe ni rafiki na ni mwanachama ambaye mtakuwepo pamoja siku ya Kiyama. Kwa hiyo athari za kikundi cha tano ni hizo. Wewe mwalimu kumuona ndo adui yako katika watu wote, asiyekukalia vizuri ni mwalimu au mwanafunzi wa mwalimu au anayemsikiliza mwalimu au anayempenda mwalimu. Athari za kikundi cha tano, na ndiyo watu wengi waliko huko wameshaangamia kwa sababu ya kuviacha au kuziacha nafasi nne hizi za mwanzo, kuwa mtu ni alim, yani mwalimu, au kuwa ni mwanafunzi au msikilizaji au ni mpenzi. Kwa hiyo kwa leo hii tutaweka hapa, inshallah tutakuja kuendelea siku nyingine. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amala salihan. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma.
Waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwati birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.